Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu amechagua ndoto kuwa ni sehemu ya kuzungumza na sisi, lakini hapo ndipo huyafunua masikio ya watu na kutia mafundisho yao. Kwa hiyo sasa hiyo ndoto, kama mtu, kila mwanadamu amepewa fursa ya kila mtu kupata access ya kuzungumza na Mungu, lakini watu wengi sana hawajui namna ya kupata maana zake. Ndio maana Mungu akasema kwamba akiwepo malaika akusaidie, lakini pia kama hauna malaika wa kukusaidia kujua maana yake, basi akiwepo mkalimani mmoja kati ya wakalimani 1000 akusaidie pia. Kwa Mungu amenipa neema nikusaidie kujua maana ya ndoto ambayo Mungu amezungumza na wewe kupitia ndoto, ili upate matokeo makubwa na uweze kumshinda adui shetani kirahisi. Kuna mtu mmoja hapa, rafiki yetu, ametuma ndoto. Hatuwezi tukachaja jina la mtu, ila tunasoma ndoto yake na kuipa tafsiri ili tufiche, tusije tukamtangaza mtu, na ili Mungu akamsaidie yeyote yule aliyeota ndoto hii, lakini pia hata yule ambaye aliwahi kuota ndoto inayoelekea hii au kama hii. Mtu mmoja ametutumia message, amesema hivi: ubarikiwe sana. Ndoto nilikuwa naigiliza mtihani wa hesabu kwa kaka yangu, kwa vile sikuhudhuria klasi na sielewi, ila maswali ya mwisho sikujaza. Mwalimu akanitoa nje twende mahali, ghafla mvua kubwa ya mafuriko ikaweza kunyesha, nikaweza kutembea kwa kuning'inia na seng'enge zilizokuwa kama ukuta. Nikafanikiwa kurudi klasi, kukakuta wenzangu wanaendelea na mtihani, ila sikujali pepa yangu iko wapi. Wakanisisitiza nijari, nikawajibu vibaya. Je, ina maana gani mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, ndoto hii kwanza ina maana hii. Inaonyesha kwamba ni adui anayelenga kukuharibia, kukushusha na kukuteketezea maisha yako, kukukosesha focus, lakini pia kuwaondoa watu muhimu kwenye maisha na kuleta watu wasio muhimu ambao wanaweza kuharibu maisha yako. Sasa tafsiri yake iko hivi kwamba ukiota ndoto unaigilizia mtihani kwa mtu wako wa karibu, kaka yako, ndugu yako, rafiki yako, kwa sababu hukuhudhuria darasani na hauelewi. Hii ina maana gani? Kwamba ni adui analenga kukupoteza. Kuigilizia mtihani ina maana ni kuishi maisha feki. Hicho ni kitu cha kwanza. Kufanya kitu ambacho si kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hicho ni kitu cha pili. Lakini ni adui analenga kukuchanganya na kukupotezea mwelekeo kwa sababu ya matatizo atakayoyaleta kwenye maisha yako hadi uweze kushindwa kuhudhuria darasani. Kushindwa kuhudhuria darasani au kutoelewa darasani, hiyo ni ishara ya adui kukuondoa ufahamu, kukuondoa maarifa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Kwa hiyo kuangalizia ina maana haujui au fahamu, ina maana ile neema ya Mungu, akili ya kimungu, fahamu za kimungu zimeshaondolewa. Ina maana adui anataka akuchanganye, akupoteze, kwa sababu unayemwangalizia huwezi ukajua kama na yeye amepatia. Ndio maana ukifuatilia watu wengi hata kwenye mitihani ya kawaida kwenye ulimwengu wa mwili, wale wanaoangalizia siku zote huwa wanakuja kufeli, kwa sababu hujui yule unayemwangalizia yeye, je, anayoyajaza anayaelewa? Lakini pale ndoto inaendelea, anasemaje? Ila maswali ya mwisho sikuyajaza. Ina maana alionekana ameangalizia, amejaza ya mwanzo, lakini ya mwisho hakumaliza. Kwa hiyo ina maana kwenye safari yako ya maisha huwa kila unachokianza hauwezi ukakimalizia. Kila biashara unayoianza, kila kazi unayoianzisha, kila huduma unayoianzisha au chochote kinachoanza kwenye maisha yako huwa hakileti matokeo, kwa sababu kama unavyojua maswali ya mwisho kwenye darasa au kwenye mtihani ndo huwa yana matokeo makubwa, yana maksi nyingi au kubwa. Kwa hiyo ina maana umepoteza fursa kubwa. Ina maana ni kitu umekianza, unakuta umeweka mtaji, lakini baadaye hiyo yote inaenda kupotea.
Lakini inavyoonyesha pia inaonekana kwamba wewe unatoka kwenye chumba cha mtihani ghafla na unaenda na mwalimu, mara ghafla mvua kubwa inanyesha na mafuriko. Ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwenye safari yako ya maisha na mwelekeo wako kuna watu ambao si sahihi. Inawezekana wanaonekana ni walimu wanakushauri, au ni watu wako wa karibu wanakushauri, au ni authority figure, lakini si watu sahihi. Wanakufundisha kukwepa mipango, kukwepa mafanikio, kukwepa kustawi. Ina maana wanakupoteza na wanapoteza focus ya maisha yako. Kama ni mwanafunzi unashangaa unapata watu ambao si sahihi. Kama ni mtu kwenye jamii unashangaa unapata wafanyabiashara ambao si sahihi au watu ambao si sahihi, wanalenga kukuletea hasara na kukuondoa kwenye kusudi la maisha yako. Lakini mafuriko kunyesha hadi ukakosa kutembea, hadi unang'ang'ania kwenye seng'eng'e, ina maana kwamba ile unapoenda wanapokuelekeza kitu cha kufanya, ina maana ni sehemu mbaya ambayo hauwezi ukahimili, ni sehemu ya majanga, sehemu ya mateso, sehemu ya changamoto, sehemu ya umaskini, sehemu ya kukata tamaa na kukosa mwelekeo. Kwa kung'ang'ania kwenye seng'eng'e, hiyo ni ishara at least Mungu anakusaidia, japo unapitia hizo changamoto, lakini Mungu anakuwa anakusaidia kukuokoa, anakuokoa. Japo sasa unashangaa ukirudi kwenye hali yako ya mwanzo ili uende kwenye hatima ya maisha yako, lakini bado unakutana na watu ambao unakuta wao wanafanikiwa lakini wewe hujali. Kwa hiyo kuna vitu pia vinakupoteza, na wale wanaojaribu kukushauri vizuri, hao watu unawaweka mbali, lakini wale wanaokushauri vibaya au mawazo yako yanayoenda kinyume na ubunifu, hatima, mafanikio, unakuta unayapa kipaumbele. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujifunza kwamba kwenye maisha chagua watu sahihi na uwe tayari kusikiliza ushauri sahihi ambao unaweza kukusaidia. Lakini pia lesson nyingine inakufundisha kwamba anza kujali maisha yako, anza kupendelea kuwa na focus kwenye kile kitu unachokifanya, usianze kupuuza vitu vya msingi kwenye maisha na kuanza kupoteza muda kwenye vitu visivyo vya msingi. Mungu anahitaji uondoe watu wasio sahihi. Mungu anahitaji uwe serious. Mungu anahitaji uanze kufocus kwenye maisha yako, usiende kwenye migongo ya watu wengine. Uwe na kitu cha kufanya ili Mungu akakupe matokeo makubwa na ili uweze kufanikiwa. Kujifunze kuwasikiliza watu, kusoma na kuwa tayari kujifunza vitu vizuri vitakavyoweza kukupa matokeo. Uache kupuuza hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle. Kama uliwahi kuota ndoto hii au wewe uliyetuma ni ndoto hii, ina maana hiyo Mungu anakupa ujumbe huu. Chukua hatua haraka sana ili Mungu azidi kukubariki na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.